Pita, Pita, achana yeye, Pita.
Sinakwambia huku ni wandazimu wanakaa. These are mad people including you.
We, nani?
Including you. Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Wacha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia.
Nani ako na nguvu?
We. Pita, achana yeye, Pita. Pita, achana, Pita, achana yeye.
Kwani wewe ni nani? Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Lala hapo, lala hapo, hiyo maombi acha, hapana, hapana.
Wacha nikae.
Mimi nitashughulika na yeye mambo ya maombi.
Kama huyu anataka kuomba kwa
Ah, unaweza omba maombi hata 900 na akose kupona. Hapana, mambo ya maombi hapana.
Kari huyu guy.
Mama Nyambura, wewe ndio unaumwa, si ndio?
Hiyo nimekataa.
Sana.
Let us pray. Let's pray. Believe and pray.
Hapana, hapana. Kaeni chini.
Father, in the name of Jesus, we do come before.
Hamwezi kuja huku kujitawala, hapana, hatutaki maombi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mambo ya hospitali hapa sijui.
He, hujui huku hakunaga hospitali? Hii area yote yenu haina hospitali.
Ah, area hii pahali najua kuna hospitali ni mbali sana.
Mbali sana kama.
Ni mbali. Hiyo labda muende na gari. Hapa hakuna hospitali karibu.
Hatujakataa, si hata ile Laikipia tunaizunguka yote sisi.
Hiyo labda yeye aamue juu sijaisikia akiniambia mambo ya hospitali.
He.
Labda yeye aamue vile atafanyiwa. Juu hii mwili ugonjwa yake imezidi.
Haya basi. Si ushapata rafiki?
Mimi hata akinipigia jana sikuwa nafikiri amezidiwa hivi.
Sawa basi, sasa hata tukikaa hapa akule awe hajakula, akunywe awe hajakunywa, bado hapa hatasaidika.
Na amezidiwa, inaonekana amezidiwa.
Siwe.
Juu hata hiyo geti yake nimekuta imefungwa na waya, haijafungwa na analala hivyo hapo.
Haya, si atoke basi twende hospitali. Sasa geti imefungwa na waya. Haya, yote tisa yote 10. We toka twende hospitali.
Ni nini sasa?
Hospitali utaenda wewe?
Ni nini hizo unatupa huko?
Nasikia kikitu. Nimeona ikikuja kwenye niko.
Hapana, hakuna kitu kubwa hapo. Si ni kitu tu kalikuwa kwa kiti. Hiyo si kitu ya kunistua.
Umeenda wapi?
Ndio sitaki kufungua macho.
Wacha nikiingia hapa nje kidogo nakuja.
Haya, sawa basi. Kama unataka mimi imam, niko na safari nataka kwenda. Na vile nina safari nataka kwenda, sina wakati. Kama rafiki ni mgonjwa, naona ni vizuri atoke twende hospitalini, arudi na mimi niende zangu shughuli.
Sioni haja ya kwenda hospitali. Mnafaa kumpikia kitu akule, at least labda na mkakae na yeye hapa kidogo, labda atapata nafuu.
Sasa hata tukikaa na yeye, kukaa tutamsaidia aje?
Unajua ako idle sana na ako peke yake. Mkikaa hapa hata sijaiona akiwa na wageni. Mimi nakujanga huku nakuta ako peke yake.
He? Hanaga wageni?
Hapana. Sasa mtu wa kumkalisha, labda mkikaa na yeye huku siku mbili tatu atapata nafuu. Wachana mambo ya hospitali kwa saa hii.
Siku mbili tatu tukae hapa.
Mumkalishe. Si mtu akiwa mgonjwa hata akiwa hospitali anakalishagwa, lazima mumpelekee chakula.
Lakini mwenye anakalishwa hospitali ni mwenye mnajua shida yake ni nini na ametibiwa.
Atapona. Atapona. Nitakuwa nakuja mara mingi mingi nikimwangalia na nyinyi mkue huku.
Umesaidika sasa, umepata wa kukukalisha basi.
Bado. Si huyo atarudi ataenda kwake.
Na mimi huwezi nifanya tegemeo. Nyambura simekuuliza kwa wapi, unaniambia pia yeye ni mgonjwa.
Hata yeye ni mgonjwa.
Amegojeka wapi Nyambura?
Atapona, atapona.
Kupona watapona, ukweli kupona watapona.
Sasa mtu mnaongea naye kwa simu mtajua aje ugonjwa yake, na mimi bado hata mimi ni mgonjwa, hata sitaki kujua amegonjeka wapi juu. Sasa mimi nitaangalia mwili yangu ama nitaangalia ya mwingine? Si mimi kwanza nijishughulishie mwili yangu niachane na yeye. Hata yeye.
Na tena kushughulika kwenye utashughulika.
Si yeye anajijua.
Si madawa unakunywa, si chochote unakunywa.
Mama Brenda, nimeishi kukuambia.
Nakwambia kitu moja na usikie vizuri.
Mama Brenda,
Mimi nikikanyanga hii mlango hapa sirudi tena.
usiende Mama Brenda, usiende.
Mimi sirudi hapa tena.
Hapana, msiwaachilie sana.
Usiniache.
Sasa tunamwachilia aje sisi?
Msimwachilie. Mnafaa kuwa saa hii mnafaa kuwa mumempikia kauji, anakunywa, mnamletea hata kama ni mandizi mnampikia, anakula, anapata nafuu. Hii si ugonjwa.
Kalia pale. Nilale hapa kidogo.
Hii si ugonjwa ya kupelekwa hospitali.
Unajua hata
Ugonjwa huku kwenu ya kupelekwa hospitali ni gani? Ugonjwa gani ya kupelekwa hospitali?
Atapona. Hii si ugonjwa ya kupelekwa hospitali.
si ni kweli, sinakwambia tu. Mambo na hospitali. Mama Brenda,
Samaritan,
Na unajua umenistua.
kuja.
usistuke.
Naumwa na tumbo sana.
Mambo iko hivyo. Mama.
Shida ni?
Sijui ni nini naumwa na tumbo sana.
Haya, Samaritan, ile tumefika hapa, hata nimefurahi sana umekuja. Nimefurahi sana umekuja. Ni vizuri. Sisi vile nimekwambia tuko na safari. Na sababu tuko na safari, ingekuwa ishaanza saa hizi. Mwenyewe ndiye alinipigia simu. Akaniambia asikii vizuri. Na kuwa tulikuwa namjua, nikaona si vyema nitoke hivyo, nimwache akiwa mgonjwa na sijajua nini hali yake. Na sababu hatujajua hali yake, tumekuja kujua hali yake. Na hali yake hiyo mi sijaona akiwa sawa. Msichana wake ameniambia, ameongea na yeye, hata yeye amesikia hako sawa. So cha muhimu mi naona, mi nilikuwa nimekuja nimpeleke wapi? Hospitali. Hataki kwenda hospitali. Wewe mwenyewe mwenye umekuja umeniambia sijui hospitali iko wapi, mnaonekana hamko committed kupona. Kwa hivyo ile kitu tutafanya sisi, wachani tuanze na safari yetu. Samaritan, si tuongoze kwa maombi, tumwachie baraka
Mama Brenda,
Hapana,
na sisi twende.
usiende kwanza.
na mnafaa kumpikia kakitu akule, at least apate nafuu. Juu hawezi enda hospitali kama hajakula.
Huyu kwanza ni nani?
Hata sijajua ni nani ananiambia tumkalishe siku 3.
Tumpandishe siku 3.
Apone.
Apone. Juu hata hawezi pelekwa hospitali kama hajakula chochote, uji hakunywi, ako hivyo.
Sasa mama, hiyo yote tunaelewa. Ile kitu hatuna hiyo wakati. Hata ile kitu nimeuliza, by the way, hata nimeshangaa sana akisema ati hajaiona hata nini wageni hapa.
Kama ni vitu za mambo za ati aje wageni.
Ati hajaiona wageni hapa.
Sijawahi ona wageni huku. Na mama na Wanyambura na yeye aniambii kuna wageni.
Na ningekuambia na ninajua,
So hujai kuta wageni hapa.
Sijai kuta wageni huku.
nilikuwa najua unakuja. Sasa nilikuwa najua ukikuja utampata.
Nyinyi mnajuana aje naye?
Mimi ni rafiki yangu. Niko hapa neighbor.
Ni rafiki yako.
Nakujaga kumtembelea.
Wanyambura? Huyu ni nani kwako? Mlijuana aje?
Huyu ni mama rafiki yangu jirani.
Kwa hivyo hata ni jirani tu hapa.
Sio mbali vile.
Uko safe basi.
Si bali vile.
Ni mbali kiasi.
Na mlijuana aje?
Lakini mkinipea muda hata naweza kuwa anakuja nampea uji kama mmepika, anakula kitu apate nafuu. Ndivyo kama haponi haraka ndio nitamuita tumpeleke hospitali, lakini mambo ya hospitali hapana. Juu ni mbali sana.
Wewe uamini mambo ya hospitali wewe?
Huko ni mbali. Mtu anapeleka kwa hospitali kama hata hajakunywa hadi uji.
Oni juu ni mbali.
Si atakufia kwa barabara.
Sasa mama, mimi nimekuambia na nimekueleza vizuri. Tumefika hapa si wakati mwingi. Kwa hivyo hiyo wakati wa kupika kunywa, tafadhali, sababu niwe jirani, sichunge jirani yako. Naona vizuri tuombe twende.
Lakini hiyo kazi si yenu juu hii ni
Wewe Jesse, simama pande hii tuombe.
Pale
familia yenu.
Usikae kwa mlango, usisimame huko kwa mlango.
familia tena.
Maombi tena.
Kaa huko.
Familia yake si ni Nyambura. Huku hakuna marafiki, si nilisikia familia yenu kunaye familia yenu huku.
Nani?
Wewe.
Hapana. Hakuna.
Msimame tuombe.
Hai. Kuomba tena.
Hai, huyu hawezi simama.
Maombi tena.
Si ni kuomba ndio tunataka kuomba.
Ai, maombi hapana. Kwanza mpikieni akule kitu.
Wacha niwaambie kitu moja. Hakuna kitu nzuri kama imani. Hata kama ako njaa. Venye amesema sijui, unajua tumekuja hapa sababu gani? Wewe unajua tuko hapa, huko hapa sababu gani?
Mimi nimekuja juu alinipigia ni mgonjwa, nakuja kuangalia rafiki yangu. Hata sikuwa nafikiri amezidiwa hivi.
Na sasa hata we mama, we mwenye
Ushaniona mimi?
Hata sikujui.
Wewe unafikiri mimi ni nani?
Labda anielezee.
Wewe ukiniona unaniona nikiwa nani? Juu wewe umekuja ukajipia madaraka hapa, wewe unaona huyu akikaa nani?
Sijui. Na hata alikuwa nafaa kuniambia kuna wageni, hajaniambia. Hata nashindwa mmekuja aje hapa.
yeah. Kwani hapa kwenu hampendi wageni ama?
Sasa unaona unaongea mambo ya maombi, kaeni chini. Kwanza tushughulikie mgonjwa tujue vile atakula, muendelee na maombi.
Na sasa tutashughulikia vile mgonjwa atakula. Wewe jirani umekuja hapa na unajua kwake kukujagi wageni, sini ungemkujia na kitu cha kula.
Akula kwanza. Sikuwa nafikiri amegonjeka hivi.
Wewe Wanyambura, ni njaa uko nayo ama? Unajua no tugitinda tukia mundu ni mũrwaru na ni ng'aragu nayo.
Hii labda njaa.
Wewe naye.
Hii ni njaa, si ugonjwa.
Na saa njaa rafiki yako jikoni.
Mimi si yuko njaa. Mimi ni mgonjwa, nataka tu kutibiwa. Sitaki chakula.
Sasa nakaa unataka kutibiwa, kanyanga twende hospitalini.
Hapana.
Na mama Nyambura ni nani?
Lakini huyu anakaa brother yake. Huyu ni kazini yake.
Ukaa brother nani?
Brother.
Kwa hivyo unajua brother yake. Unakaa.
Hapana, unajua mnakaa mnakaribiana kama brother na sister.
Na yeye. Na huyu anakaa nani?
Cousin.
Huyu
Na hiyo wakati wote hamkuwa mnakuja kumwangalia. Mimi ndiye niko naye hapa. Sasa hata naona kaeni chini, wachaneni na maombi kwanza tushughulike vile mgonjwa atakula.
Mimi sasa nakaa brother yake.
Unanichekelea.
Hakuna mwenye
Okay, mimi ni brother yake basi na huyu ni kazi.
Unanichekelea.
Kaeni chini, mambo ya maombi wachaneni nayo.
Nitapona.
Atapona.
Nichekeleeni tu.
So kama uombi tumekuta hapa ameweka mambo fulani hapa kwa screen. Mambo za kishetani, mambo zinakaa sijui aje. Na ana watch hizo movie za horror alafu anasema anaona manyoka.
Shetani aje?
anaona nyoka.
Yeye ashaikwambia ninaona manyoka.
Huyu mama anakwambiaga.
Hapana. Ai, hakuna nyoka iko hapo, ni vile ako na shida. Ni mgonjwa na labda ni njaa.
Wewe shida yake unaijua?
Hakuna. Mi naona tu ni njaa. Hii si ugonjwa.
Na saa basi kani njaa simtulidis twende. Rafiki mzuri mpikie ale akosa.
Hapana, nyinyi kama wewe ni ndugu yake unafaa kushughulika, uambie huyu kazini yake aingie jikoni.
Sasa nani amekwambia mimi ni ndugu yake?
Hey, na mimi ni kazini yake.
Ingia jikoni umpikie akule, hiyo mambo ya ugonjwa itaisha. Mi nitashughulika, nitajua vile nitafanya, hata kama nitakuwa natoka kwangu nakuja nashughulika, anakula anakunywa hivyo. Hiyo shida nitatatua.
Mwenyewe hataki ku.
Lakini si mambo ya hospitali.
Na saa nini tunafanya huku basi? Haya, mimi kazini yake na ndugu yake, wacha twende. Wanyambura rafiki yako ndio huyo hapo. Kama ni hospitali ulikuwa unataka kwenda umekataa, hamtaki hospitali.
Brenda tuombe.
Hata yeye Wanyambura ulijaribu.
Sama mam, tuombe kidogo mama Nyambu. Kiati tuombe, tuombe mpaka
Kaa chini tuombe.
Huyu hawezi kaa chini.
safari.
Huyu hawezi kaa chini.
Na nikikaa chini nianguke.
Wacha alale hivyo tu.
Oh, Brenda, naweza kaa chini ama nijaribu?
Kaa basi tuombe. Na muamke tuombe. Mimi siamini ya kwamba mtu anaweza gonjeka kama.
Hapana.
Hapana.
Wacha tukuombe basi. Mungu ako na neema mingi atafanya nini?
Simama niweze.
Amka, amka tuombe.
Amka, amka, amka tuombe.
We rara, Wanyambura rara hapo.
Utufungulie.
Rara hapo. Hiyo maombi acha, hapana, hapana.
Wacha nikae.
Mimi nitashughulika na yeye mambo ya maombi.
Kama huyu anataka kuomba kwa
Unaweza omba maombi hata 900 na akose kupona. Hapana, mambo ya maombi hapana.
Kari huyu guy.
Mama Nyambura, wewe ndio unaumwa, si ndio?
Hiyo nimekataa.
Sana.
Let us pray. Let's believe and pray.
Hapana, hapana. Kaeni chini.
Father, in the name of Jesus, we do come before.
Hamwezi kuja huku kujitawala, hapana, hatutaki maombi. Kaeni chini. Nitashughulika naye hata kama ni kupika, mmekataa kupika, nitaenda jikoni nipike. Kaeni chini. Wachaneni na maombi.
Kwani wewe mama huku ni kwako?
Mimi ni rafiki yake na mimi ndiye niko karibu hapa. Hata sijai muona huku. Sijui hata mmekuja huku aje. Eh? Huo wakati wote hamujai kuja, leo ndio mmekuja juu ni mgonjwa na mimi ndiye aliita.
Na wewe mama
Hata nimeshindwa mmekuja huku aje.
Wanyambura, ni sisi tumejiita huko, ni wewe umetuita.
Nakuita Mama Brenda wewe.
Lakini unajua huku niambia unaita wageni.
Haya. Aya, anakwambianga mpaka akiita wageni.
Unajua niko karibu na yeye hapa. Hata mimi kwangu nikiita wageni lazima nimwambie.
Sasa unajua ni nini? Amushie. Singekuambia kwa simu. Juu nilikuwa najua tu utakuja. Nikajua tu utakuja na utapata wageni. Sasa hapo ndio utajua ni kuna wageni nilikuwa nimeambia wakuje. Ndio sikukwambia kwa simu, hata simu yangu haikuwa na credit, unajua hata nilikuwa na shilingi 2 na ikaisha. Sasa singeweza kukuambia mambo mingi.
Lakini ukileta wageni unafaa kuniambianga.
Sasa ningekwambia Wamushie, singeweza juu simu yangu haikuwa na
Kwani mama anaambiwa kwani ni kwake?
Hata nyinyi huku si kwenu.
credit.
Azia daktari ni mwenda wazimu, aliniuliza kama nimemuoa.
Huku hakuna maombi inaendelea.
Huko ana wazimu.
Wanyambura?
Nitashughulika na yeye.
Wanyambura, umefanya sana makosa sana. Ukijua kuna wenye wanakuitanga wanakusaidia, don't waste my time. Ndio huyo rafiki yake. Keti tuombe twende.
Hakuna, usikae chini. Huyu sasa mnamuumiza, mnataka akufe ama mnataka aje?
Kwani maombi inaua?
Hapana, huku hata mtatoka.
Maombi naua.
Mtatoka huku, hakuna maombi itaendelea.
Eh, Brenda waku
Hakuna maombi itaendelea huku.
Uwathero waku.
Haya, mama. We mwenye huamini maombi. Penye umenifikisha hata nimesikia vizuri. Wanyambura, nimesikia vizuri sana. Huyu ni rafiki yako na anakaa huko. Msaidie na chenye anaweza beba, mbebe mpeleke kwako.
Mi nitapika. Nitapika, lakini huku maombi no.
We pika na wakusaidie, ebu hata akusaidie mtoke mwende.
Najua atapona, najua atapona.
Very good. That's what we want. Mwambie toka Wanyambura na tie dada, unaona mpaka kona marafiki. Na akikuja hapa na tudanganya hata hana mtu yeyote.
Ndacha kusikilia huruma wewe.
Sasa hata nimeshindwa, mumekuja huku na vile anakaa shagi.
Kwani tulikuwa tumekuja kumtalii?
Tulikuwa tukuja mpaka tu.
Hapana, hapana, anakuaga mzuri sana. Mimi nakuaga nimemshika nywele, ako smart, naosha nyumba, napika. Sasa nakuja hata nakuta chakula yenyewe hakuna hapa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.